Kitu ya kwanza napenda kujoke na wanaume ni moja, hawata catch, si kama sisi mademu.
Yeah.
Mwanaume upige naye jokes, hawezi simama kukutukana, hawezi kukomentia vibaya. Wanakuwa na roho safi sana. Lakini hebu ni comment sahi kuhusu nywele yako, uone.
Yeah. Niko like, oh, unaangaliaje nywele yangu?
Utanitusi.
Eh.
Hiyo ndio uzuri ya wanaume.
Wow.
Okay, haikuwa decision rahisi mimi kuquit kwa sababu imenijenga sana by the way, thanks Churchill kwa kunipa hiyo platform kwa sababu kama si yeye hata leo nyinyi hamngeniita.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni yeye ndiye amefanya nikajulikana.
Yes.
Ilifika tu time nikaanza kuona niko pale miaka mingi na nimegrowia pale. So ni muhimu sana pia mimi niwachie wengine pia wa grow. Hivyo ndo nikaamua acha ni quit. Hata kama mbali kulikuwa na issues zingine, but nikaamua kwani shida nikipigania hii stage na imenijenga kutosha, naweza fanya vitu zangu sahii na hiyo fame yenye nimepata hapo Churchill Show, nikaondoka.
Yeah. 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 And then you notice you don't do club shows.
I don't do.
Kwa nini? Na pia ni kuenda unachekesha tu watu, inaleta do na unajitoa. Ama
Okay. Kuna kitu moja, ama Muslim ya devoted one.
Yeah.
So, hebu imagine unanishinda ukiniona na buibui ever from Jan to Dec.
Yeah.
Alafu siku unapatana na mimi kwa club na entertain walevi. Na ujue kwa club kitu ya kwanza wale ni walevi walevi. Si kaa pale kani mtu amekuja anajua anakuja kuchekeshwa. So wewe ndio umepata ule mlevi kwa club. Ujue ukiperform kwa club lazima utapita pita na mic. Mlevi akikuspanga utafanya, mlevi akikushika vibaya utafanya. Kitu ya pili, mimi sikunywi pombe, sina starehe yote pale kwa club. Mimi niliamua tu. Okay, saa zingine nasikianga kwenda kusupport mabeshte zangu but nafika hapo nashindwa.
Yeah.
Nishaienda moja na nililemewa kabisa kabisa kabisa.
Unashindwa kuingia ama unashindwa kuingia ama kwenda kuperform.
Nashindwa kwenda kuperform. Inanilemea.
Wow.
Nasema okay, nitakuja kusupport but itanilemea. Juu sasa niambie tunakuja kuperform kwa club. Hii ni club. Nimekuja. Mimi siwezi kaa kichwa wazi. So imagine nimefunga hijab alafu na perform kwa club.
Yeah.
So ni kama nahubiri maji.
By the way, it's yeah.
Na kunywa tei.
Wow, by the way, ni ukweli what you're saying. Very, very true. But anyway, yeah. It's a strong stand, which is very good to know yourself and to know mahali uko na stand yako and everything. Kuna hii time, by the way, you trended Twitter. God? Twitter. That particular time, najua wewe ulijua. Yani that was the first time niliona Zeddy like umetrend ile mbaya. Because it was after, I don't know, mimi sikuelewa whether it was an advertisement or just comedy. At Churchill Show.
What? Ilikuwaje?
And then it wasn't aired. And then Churchill Show, then ikakosa it was aired and then tukuona mwisho what happened after your performance.
Oh, unasema ile ad.
Yes.
We, hiyo ad ni trend wewe my dear.
But it was part of your job, si ndio?
Ilikuwa job. Tena mimi nilikuwa home. Sikuwa tena naenda rehearsal hiyo time. Nikapigiwa na one of creatives. Akaniambia Zeddy, kuna kitu nataka unifanyie. Unaweza kuja? Nikamwambia mimi niko sawa. Akasema kuja kani. Akanipea script. Akaniambia hapa kuna prank ya tunataka tufanye, ni ad ya Nivea. Hivyo ndio aliniambia. So akanipatia kila kitu vizuri mpaka wakiwa na producer.
Yeah.
Nikarudi home. Ikakuwa hiyo show inafanywa Two Rivers. Mimi hata mtu mwenye nilikuwa na perform na yeye hiyo siku kama hazi, simjui hata wa leo ukiniambia ndio huyu, mimi simjui, nilimuona that day. So akaambiwa wewe utafanya hivi, Zeddy atafanya hivi.
Oh.
Na ni hivyo. So mimi mwenyewe sasa nilikujionea ndo sikuelewa kuliendaje. But kwa ground ilikuwa poa kabisa. Hata watu hawakuamini.
It was nice. Oh, kwa ground it was very nice.
Juu after nilimaliza tuliwaambia thanks ni prank. So kila mtu akaanza kwenda na wenye tumekuhurumia sijui nini, kila mtu anacheka. So venye ilikuja ikaeditiwa ikakuja kwa TV ilikuja vingine, watu wakaichukulia vingine. Lakini mimi nalaumu editors juu wangeandikia watu after imeisha wanaandika ni prank.
Yeah. Advertisement and it's a prank. 'Cause sisi tuliona wewe umekosana na bwana yako, mmekosana sijui na baby daddy.
Huyo sio bwanangu.
So from the viewers side tuliona mmekosana, tuko like Zeddy. Okay, kwani wameleta family issues?
Issues, oh,
But anyway, at the end of the day ni kitu at least pia umekuja up ku clarify for somebody who never knew about that, si ndio?
mi nilichukulia Vizuri nikasema publicity ni publicity, iwe mbaya iwe mzuri.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Kuna wale walikuwa wananijudge hadi leo, kuna mtu unitukana, but mimi sishughuliki.
Yeah. Because of that.
Mtu anakwambia kwani ulimaliza kulilia bwana kwa stage? Niko guy, hata mimi sijui huyo. Hata sasa ukiniuliza jina nishasahau huyo mtu alikuwa anaitwa nani.
Yeah. Feel ni kama ume lose opportunities by coming out na kuongea.
Okay, labda kuna mtu atakuwa na wewe ni mdaku, but mimi venye niliongea my dear, nilifeel hata nikaa nime lose weight.
Yeah.
Nisikia roho yangu yani iko pale papoa.
Yeah.
Kwa sababu hiyo kitu ilikuwa inasikia inanichukiza sana.
And una feel ni kama venye kenye uli come out ukaongea, una feel ni kama umesaidia wase wenye wana upcome in this industry wasifanyiwe kenye nyinyi mlifanyiwa.
Naam.
So it's already ni kama already ina work. You think ina work?
Si ati ina work, isha work already.
Nataka kujua whether from wewe kuongea watu wanatreatiwa poa in the industry. Those people that are coming into the industry side.
Iko poa. Watu walifurahia sana venye niliongea. At least watu wanasaidika na venye wasanii walikuwa wanabebwa ufala, kuongeleshwa matope. Yeah, ina change.
Yeah. So at least pia wasanii wenzako wanakwambia, hey, you did something great.
Hata hiyo siku nikipost walikuwa wanajaa DM. Ati umesahau hii?
What? What?
Hizo risiti ni wasanii wenzangu walikuwa wananitumia. Lakini niliwaambia kwa sababu mimi na quit, usijaribu kuja kupost, kucomment kwa post yangu cause utajiharibia career yako na mimi nisha
Yeah. And then wewe ukipost ulikuwa ushafika mwisho, ulikuwa as in like kufa dereva, kufa makanga.
kufa makanga na mimi abiria pamoja.
Cause to come up uweke uso ya mtu and then umu expose, it is very like ina take courage. The very first post, nini ilikupush to doing that?
Okay, to me ilikuwa hivi. Mwanzo nilikuwa nimepoteza AKA, of which AKA yeye alikuwa ni rafiki wangu wa karibu sana. Lakini yeye alikuwa alifariki kupitia accident.
Yeah.
Na so bado ilikuwa inaniumiza. Unaona, na feel, unajua ni mambo ya God, huwezi uliza Mungu swali, but una feel kijana amekufa akiwa mdogo, maskini ameacha mtoto wake mdogo nini. Haya, tumekuja sasa ile tunaenda kupona, ndio huyu Jenga Mswahili. Jenga Mswahili alikuja hapo akafanywa hivyo venye nilikuwa nasema wasanii wanafanywa, wanadhalilishwa. Jenga akaenda kukua kwa depression. Jenga mpaka akapelekwa Mathari hii ya wazimu. Jenga kaka hapo. Yaani Jenga aliteseka kabisa, alikuwa anakuja kani kabisa, unaona ni kama kichwa yake haiko poa, ni wazimu kabisa. Mpaka dakika ya mwisho akaamua kujitoa uhai. Unaona? Na yote ni ile mtu tu mwenye ameamua kukuhasidi, mtu ameamua tu kukanyangia, mtu ameamua kukutreat vibaya. Unajua wengine watakwambia ati wewe unapenda kuteta, sijui wengine wanafanya vitu online. Unajua hakuna kitu mbaya kukaa kucheza na akili ya msee. Watu humia hivi. Sorry. Ni hivi. Huyu msanii amekuja, umempatia nafasi a showcase talent yake. Akakuja pale, umeona hiyo struggle mpaka ya kupata open mic venye ni struggle. Huyu msee amekuwa hivyo yote akistruggle, akaonekana kwa TV. Si ndio mara ya kwanza. Pressure hii ya kuonekana kwa TV once katika jamii na familia yako, Wakenya kijumla wanajua uko na do. Wakenya hujua hivyo. Aya, ukikuja sasa umetoka ro una performing ro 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 ro. Sasa umejulikana, ukitembea kwa barabara makanga wanakujua ZEDDY, wanajua nani, wanajua. Yaani kila mtu anakujua na umepata job. Alafu sasa si wewe unajua utaendelea mpaka uende main show, yani utaendelea hivyo hata kama utakuwa unakaa ro jo ro na main mshahara ni same.
Yeah.
Sasa all of a sudden unakuja audition, mtu anakufukuza ama anakufanyia madharau. Mmekuja nyinyi wote, unaitwa ZEDDY kuja, Mammito kuja, Nasra kuja, Mwende kuja, nani kuja, alafu unabaki ukiwa peke yako. Alafu hakusikizi, mtu ana walk out bila kukusikiza.
Yeah.
Unajua anakudhalilisha kabisa, anakufanya unajichukia, unajiuliza ulimfanyia nini na haongei na wewe.
Yeah.
Una mtu anakuambia wewe ni nini? Unaona? Hizo madharau ndio wasanii walikuwa wanakipitia.
Yeah.
Na zingine msanii atakuja rehearsals, venye nimekwambia ni rehearsal ni 3 days a week, and aekwe kwa progi, ana perform, anajua okay, mimi nacheza mtu wa pili kwa row after Kase. Umejitayarisha, umedresiwa labda na msage uta market show ukichapa show, alafu mtu anakuja backstage, uko backstage una rehearse, anachukua kalamu ana cancel jina yako.
Saizo Ulikuja rehearsal. It's the main show now.
Sasa kuna mtu ana perform kwa stage, wewe uko backstage.
Ndio next, ndio uko next.
Sasa kuna mwingine ndio wewe next. Alafu mtu anatoka na huko na kalama anasema hizo mistari zako nazishuku. My dear, unajua hiyo umeumiza mtu kabisa.
Kabisa.
Ungemwambia mwanzo tu ile siku alikuja, kuja next week mistari zako haziwezi. Usigoje mtu akapakwa makeup, akadresiwa, alafu unamwambia, my dear, watu husema mimi ni mpeti, sijui ati yeye nateta sijui nini, sitaki kutia bidii. Lazima uangalie nafsi ya watu. Usiumize. Unajua hapo kuna mtu ataongea atatoka hapo, ni watu wangapi wameenda backstage wakatolewa. Ukijua wewe ndio next ku perform, unatolewa. Manzi ukiona venye msanii anakuanga, atatoka hapo manzi aende backstage alie, aoshe makeup. Hiyo kitu inakumaliza kabisa. Hizo ndio vitu zilikuwa zinapea wasanii depression.
Yeah.
So sasa ile mtu anakaa anasema wewe unapenda kuteta sijui nini, lazima akae akijua nini wasanii walikuwa wana go through.
Yeah. Yeah. So Jenga Mswahili, Kase, wote ilikuwa depression.
Wote ilikuwa depression.
And that
Saa zingine utachapa hiyo show, mtu atakubali uchape hiyo show. Kwa sababu labda hawa kwa panel kuna mtu labda yeye hakukutakia, mwingine alikutakia. So hata labda ni kivivu tu, labda Kase amechapa show kali, lakini ikifika ni kwenda on air inafaa editor ndio wa kuamua, editor ni watatu pale. But utapata hao watu wa meza, mtu ametoa udaku kwake amekuja kufanya kazi sio yake. Anakuja anapata kabisa Kase aliua mpaka akafanywa na audience. Igwe!
Yeah.
Anakuja anasema huyu asiye. So unapata Kase amechapa show kama ine, my dear, hajawahi yeye hata moja. Niambie huyu mtu anasikiaje kwa roho yake akikaa hivi anajigojea Thursday, anajigojea Sunday, hatojiona. Unaona, no of which ameperform na anajua performance yake ilikuwa poa na amejua ZEDDY alichapa average na ameea.
Yeah.
Si anaona kuna chuki?
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
So hivyo ndio kitu yenye depression kuja kwa wasanii. So wale watu hawajui depression kuja kwa wasanii ni hiyo. So yule mtu anaanza kujiuliza, sikuangi mfani, mbona nachukiwa? Pia yeye anakuja sasa anaanza kukosa kujiamini kama ni mfani.
Yeah.
Anakaa sasa na ile na chuki, umelea chuki baina ya huyu msanii na hii show. Umeget? So wenye wanasema ati hawaget venye wasanii sijui tunajiweka maisha ya juu. Mob inaanzianga hapa. Sasa hiyo hata ukienda show, yani hata una ile courage ya kuenda pale hata kwa meza, kwa sababu unakumbuka nilichapa miezi 4 show zimeua, sijawahi kuja kwa TV. Kuna fan wako alikuwa hapo, anakuja kwa Facebook anakuambia, na venye Thursday ulichapa show kali, mbona nimekugojea Sunday sikukuona? Umeget? Hizo vitu ndio zilikuwa zinaumiza wasanii.
Na sasa hiyo if you're not going on air haupati do.
Haulipwi hata. Kumbuka labda ulikuwa umedresiwa, mwenye nguo anaona ni kama ulimpima, hajui kitu iliendelea, ulikopa fare kwa sababu kuna siku tatu my dear, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Ujue msanii hakuna mtu atakuandika job. Ujue hizi, unajua hizo rehearsals zinafanyanga tukose kazi kwa sababu nani atakuandika kazi siku tatu hauko kazini unless ni kazi tu ya radio, juu iko tu kwa hiyo entertainment industry. Sasa watakuelewa, but hakuna kazi nyingine msanii anaweza andikwa.
Wow, that is wow. Because now ndio umse akuja akutoe in the 11th hour, ama tuseme inaitwaje, time ya mwisho mwisho. Unakwanga umemkosea ama what goes, cause anakutoaje immediately? Unakwanga umemkosea ama mnakwanga na wrangles?
Hakuna hata wakuangi backstage. Anaweza tu kuwa amekaa hivi labda akakosewa na bibi yake na huko akajua ende atakuja kutolea mauchungu.
That is very unprofessional though and very very bad.
So very. Hizo ndio vitu ambazo mimi zilikuwa zinanikera sana.
Yeah.